Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa EATV na karibu katika Kurasa, dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Relini Vingunguti jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wameendesha zoezi la usafi wa mazingira katika mtaa huo, ikiwemo kuzibua mifereji kwa lengo la kutoa taka zinazozuia kupita kwa maji machafu. Wakizungumza na Kurasa katika eneo hilo, wakazi hao wamesema mara mvua zinaponyesha wamekuwa wakipata tabu ya harufu mbaya inayotokana na kuoza kwa taka zilizomo ndani ya mifereji hiyo na hivyo kuhatarisha usalama wa afya zao.
Gonjwa la kipindupindu likija, mimi ndio wa kwanza kuzolewa, lakini kwa imani ya wananchi wangu wakaja na msaada kusema, mzee, toka tusaidiane kuzoa huu mfereji kidogo upate pumzi. Nashukuru alhamdulillah, nimefanya na wananchi wangu kwa usalama, nimemaliza.
Tuna kero, yani mfereji mvua zikinyesha maji yote yanazama ndani na uchafu wote unakuja huku, hatuna hata usalama. Kwa hiyo leo tunashangaa leo kwa meshtukiza tu, lakini tunashukuru kwa hali iliyokuwepo.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake nchini Tanzania wameshauriwa kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa maarufu kama vikoba na kuvitumia vizuri ili waweze kujikwamua katika umaskini wa kipato na kujiendeleza kiuchumi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa vikoba kata ya Tandale, Bi Fatuma Saidi, wakati alipokutana wanachama wa kikundi hicho kwa lengo la kuzungumzia changamoto zinazowakabili wanawake.
Wito wangu kwa kina mama wote, tujiunge kwenye vikundi vya vikoba, tushirikiane na tuwekeze. Tutapokuwa na vikundi vyetu wenyewe, tutakuwa na uwezo wa kujikopesha wenyewe na tutakuwa na uwezo wa kufanya shida zetu wenyewe. Ina maana tukienda kukopa kwenye mabenki, kwa kweli riba kubwa. Tunakopa kina mama, lakini tunanyang'anywa vitanda, tunanyang'anywa magodoro. Lakini vikoba tunajiwekea wenyewe, tunajiwekea utaratibu wa kulipa na riba tunajipangia kiasi kidogo tunachotaka wenyewe.
Changamoto napambana nayo kwa kwamba watu wakichukua mikopo wanalipa, lakini sasa sio kwa wakati inavyotakiwa, wanalipa kwa muda wanaotaka wao. Kwa hiyo nalazimisha hivyo hivyo, tunaenda nao sawa.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mkunduge Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha serikali ya mtaa huo kutochukua hatua zozote kutokana na kutupa kwa taka pembezoni mwa barabara na karibu na makazi ya watu. Wamesema wamekuwa wakichangishwa fedha za utupaji taka, lakini kwa muda wa zaidi ya siku 3 sasa hakuna gari lolote la taka lililopita kuziondoa taka hizo, na hivyo wananchi wamechukua jukumu la kuzitupa katika eneo hilo.
Hiyo kwa kweli hali ya takataka imekisiri. Kila wiki wanapita wanatuchangisha hela harufu harufu na risiti wanatoa. Juzi walipita wanatangaza kwenye kipaza sauti eti watu wapeleke takataka barabarani. Watu tumeleta takataka hapa hadi saizi bado zipo.
Hizi takataka zina muda gani?
Hizi na siku 4.
Na mmeshatoa malalamiko kwa serikali ya mtaa?
Wenyewe tumeshaelewa kwamba wanachangisha hela tu wanachikishia, maka hata gari lenyewe la manispaa halipiti. Wanakodi gari kutoka sehemu, wale wakipewa hela wakiona ndogo ndo wanapitiliza moja kwa moja.
Unafikiri takataka hizi zinatupwa nyakati gani, za usiku au mchana?
Sasa kuna kipindi cha usiku, mtu mwingine analeta usiku anatupa hapo, ambao wanapigiwa wanatangaziwa kipaza sauti, wanapeleka takataka barabarani, wanaleta wanaweka. Mtu mwingine wanaleta usiku sehemu ambayo haijapangiwa. Kama hii sehemu inawezekana ilikuwa haijapangiwa, hakuna sehemu. Kwa hiyo wameleta tu.
Hizi takataka kwa ujumla yani hazijaanza labda siku nyingi. Hapo walivyoanzisha mfumo wao wa kuweka taka hapa, wa kuanza kuchangisha changisha pesa, wakaanza kuziitisha zije maeneo haya. Zilikuwa zinawekwa ng'ambo ya pili kule kule, zilikuwa zinachukuliwa na gari za serikali. Sasa hapa ni gari binafsi. Sasa mabwana wakishachukua hela wanachikichia pesa, ni kwamba hawatoi pesa ambazo ziko sawa sawa na malipo yale magari wale jamaa wanaochukua. Kwa hiyo sasa zinakuwa zinabaki hapa. Jamaa hawaji tena kuchukua hapa kwa sababu wanajua hapa pesa wanayopewa ni kidogo. Kwa hiyo ndio maana zinakaa karibu hata wiki hapa sasa hivi.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.